Unajua kule pwani zamani tulikuwa tumetiwa kasumba, kasumba ya chama cha ODM, ya kwamba bila ODM hauwezi ukavuta pumzi, hauwezi ukaishi. Lakini saa hii watu wa pwani wamegeuka na wameona ya kwamba watu sasa wanasema mambo ni wheelbarrow. Tunataka uchumi wa wananchi uanzie chini, hata wale maskini pia waweze kupata nafasi, waweze kununua ma V8, waweze kununua helikopta. Ni kweli ama si kweli?
Nikisimama hapa, wengine wetu tutakushika mkono, tutakusupport mchana, usiku, asubuhi bila kujificha. Tuko na wewe Mheshimiwa Naibu Rais, kila kona ya hii county tutazunguka tukikuombea kura kuanzia Narok West, Narok South, Kilgoris, Narok North, na ninajua 2022 ile kura umekuwa ukipata Narok itaongezeka. Tumekuwa tukirange hapo 50%, 61%, lakini wakati huu Mheshimiwa Naibu Rais, kwa sababu umeangazia mtu wa chini, ninajua statistics ya Narok ya kura 2022 itabadilika. Na tunasimama na wewe bila kuogopa intimidation, tutasimama kukusupport. Wakati mtindo ulibadilika kutoka Agenda 4 na tukaenda kwa BBI, mambo ikaharibikia vijana wetu. Kina mama wako hapa wana hustle usiku na mchana, lakini bila kupigwa jek hawatafika mahali. Na ninakushukuru kwa sababu ile policy yako, ile agenda yako ni kufikia huyu kijana ako chini ana hustle na kufikia huyu mama wa chini ambaye ana hustle. Na tutakushikilia mkono.
Wale wanataka lete migawanyiko Kenya hii, tunaambia poleni sana, hatuko kwa hiyo agenda. We should not drive a wedge between communities and with leaders.
Tuko nyuma yako 100% na tutasonga pamoja. Na kwa watu wa Olmotiok, watu wa Narok County, hii ndio safari yetu. Tuko UDA ndani na tutabaki kule na mpaka Ruto awe rais wa Kenya hii. Kwa hivyo tutashirikiana kuwa pamoja.
Mgao wa mali na rasilimali ya Kenya lazima ianzie chini hapa mashinani kwa mwananchi wa Kenya. Nyinyi ambaye mnatufanyia kesi na sarakasi na kutuchekelea kwamba tunazungumza mambo ya wheelbarrow, sisi tunawaambia mwaka ujao kama unadharau kazi yetu ya wheelbarrow, hata sisi hiyo yako ya president, ya MP, ya kitu gani, wakati itafika wakati wa kura, tutapambana na wewe ili tujuane. Kama sina V8 kama wewe, wheelbarrow yangu inakuwashia kitu gani? Si uache niendeshe, na hiyo ndio Mungu amenipatia. Ama iko shida tukifanya hivyo? Boda boda tumesema ni kazi, mama mboga ni kazi, na ni kazi kama hii ya rais. Kwa hivyo usitudharau, sisi tunakuambia ule Mungu aliyekuweka juu, hata sisi siku moja atatupandisha tufike juu. Asanteni.
You are being isolated in this country because of your vision. People are telling us that there is a verse, this and this. But the Hustler Nation is united because Hustler cut across this country. Sisi kama Wakenya wote tuko kwa hii gari na hii gari inatutoshea, na sisi tunaambia our competitors, let's compete in a healthy game na wacheni kutupa matope mingi.
Muko Hustler, muko kwa wheelbarrow, muko kwa William Ruto. Ashe oleng. Hiyo ni dhihirisho tosha ya kwamba wananchi hawa wangu watasukuma wheelbarrow mpaka wakuweke State House pamoja na Wakenya wengine.
Huyu naibu wa rais, huyu mwanamume amekaa pale, katika wale viongozi wote wanatafuta urais, huyu ni kiongozi ambaye anajituma, anatembea kila mahali akiona wananchi, yule mdogo, yule wa chini, na kila mtu yule ambaye anajali maslahi yake. Lakini wako wale wengine wamekaa kule Nairobi, wanasubiri wawekewe mikono ndio ati wakuwe marais. Hao jamani, kweli ni watu hao? Si mwanamume Hata kama anatafuta mwanamke, si lazima ahangaike. Yuko yule mwanamke, mwanamume anapatiwa mwanamke hivi hivi tu. Sasa wako wale wanaume wengine kule wanangoja wapatiwe mwanamke wakuwe marais. Sasa mimi nawaomba watu wa Narok, vile mnaona naibu wa rais anatembea akishikana na wale watu wadogo wa kuanzia chini, wale mahasla wa wheelbarrow, wa mkokoteni, mama mboga, huyu ndiyo kiongozi ambaye sisi kule pwani tumemkubali. Hata hivi sahihi mnajua yule mwingine yuko kule pwani ameenda kutembea. Na kule pwani sisi tuko na bahari. Sasa siku hizi yule ni tourist, anaenda kule anatembea kama vile Murkomen amesema, anasalimia miti na bahari alafu anarudi Nairobi. Hiyo maneno sisi tumekataa. Tumesema safari hii tunaenda na hustler na tuhakikishe ya kwamba hii kiti inakuwa ya Wakenya wote.
Miaka ingine iliyopita, Your Excellency, sisi wengine hatukuwa na wewe, tulikuwa tumeenda line ingine, wewe ukaenda line ingine, lakini mwaka huu tumeamua ya kwamba tutaenda barabara moja, na hiyo barabara moja ni Hustler.
Sisi watu wa Hustler Nation tuko na filosofia yetu ni kusema kwamba mwananchi wa kawaida akijengwa, wao watajenga uchumi wa taifa letu na tutaweza kuinua uchumi wa taifa letu. Ndio tunaona unasikia tunasema hustler, hustler, hustler. Mumesikia kuna mambo mengi yenye metokea ya kusema tubadilishe katiba, tufanye namna hii. Hata hii maneno ya salamu walisema tusalimiane, tukasema salamu ni mzuri, lakini hatukujua kwamba salamu ile tuliambiwa ni mzuri ni ya kutenga wengine na kusalimia wengine. Sasa ule mzee wa kitendawili walimsalimia, wakapiga picha, wakafanya nini? Siku hizi mimi nimesikia amefungiwa nje. Sasa mimi nasikia yeye amefungiwa nje, na siku ile walikuwa wanatufukia nje, sijui nani mwingine atafungiwa nje. Hata huko pwani huyo mzee amenyang'anywa, watu walikuwa nayo huko, amekuwa huko juzi, hakuna mtu anasalimia, miti tu, sema habari yenu, habari yenu, kwa sababu wale wengine pia wametenganishwa na yeye. Hiyo siasa ya unafiki, the politics of deceit must come to an end in this republic. We want to ensure, lazima tuhakikishe ya kwamba ile Biblia inasema kama kusema ndio, sema ndio, kama ni kusema la, sema la. Lakini hii siasa ya kukutana usiku kusema tupangie huyu, tupangie yule, tugawe jamii hii, kwa sababu sisi tunasema, sisi ambao tuko mrengo ya Hustler, tunasema kila Mkenya kazi yake ni ya maana, kazi ni kazi. Wale wengine wanasema tunataka kuweka pamoja wakubwa wa makabila waketi pamoja wagawe nchi. Na hiyo wakubwa wa makabila sio ati ni kabila zote hata za Kenya. Hata kwa hiyo meza hakuna mtu anatoka Narok, hakuna mtu anatoka Kajiado. Kumaanisha hiyo ukabila ya kuinclude, to include a few is to exclude the rest of Kenyans from the table of decision making in the country. And as hustlers we are saying, if we bring all hustlers to the table, we will have a more inclusive republic than to bring 5 tribal chiefs in the name of including everybody in the country. So ours is about bringing every hustler, regardless of their tribe, regardless of their community, regardless of their religion. Theirs is bringing 5 tribal chiefs to be representatives of 47 million Kenyans. We say it will be for Kenyans to decide going forward next year between 5 tribal chiefs and between hustlers who cut across the every community in the country. Na sisi tunataka kushukuru kwa sababu wewe umekaa katika ile narrow path ambayo wananchi walisema tufuate, tuhakikishe ya kwamba tunawatumikia. Tunajua kuna watu wengine wako na ajenda tofauti ambao wanasungusha kwa Kenya ya kusema tufanye ile na ile. Wao wafanye hiyo, sisi tufanye hii ya kupanga empowerment ya mtu wa kawaida. Wale wanafanya ajenda zao zingine ambayo wakati tulikuja kuomba kura hapa, hatukuambia wananchi mtupatie kura ndio tuende tubadilishe katiba. Tuliambia tupatie kura ndio tufanye empowerment ya mwananchi wa kawaida. Na sisi tunasema sasa hivi ya kwamba nia yetu na ajenda yetu na nguvu zetu zote tunaziweka kwa kusaidia mwananchi wa kawaida. Wale wengine wako na nafasi ya kufanya hiyo ingine wafanye hiyo, sisi tufanye hii ndio Kenya iweze ikasonga mbele. Asante.
It is possible to have a non-contested referendum.
I want to tell our friends, if they are looking for a competition, let them wait for 2022. We will have a competition. On matters to do with constitution, there should be no competition because the constitution belongs to every Kenyan. And there is no need to divide Kenyans into camps, into sides. There is absolutely no reason. We can have a non-contested outcome if Parliament is given the opportunity to iron out the issues that are outstanding. Tunaelewana jameni? So niliona niseme hivyo ndio wale wengine wanahangaika huko Nairobi wakitafuta vikundi, wakijaribu kwenda pande hii na kwenda pande ile, tuwaambie hatuna time ya kugombana na nyinyi. Ama namna gani? Kama wanahitaji mambo ya mashindano 2022 wajipange. Sisi tuko na sera ya mahasla, wao wako na sera ya makabila, tukutane kwa debe.